Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwa nini Putin anatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini na anafaidikaje nao katika vita vya Ukraine. Kuna ushahidi ambao umeongezeka kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana pamoja na jeshi la Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Idara ya ujasusi ya Korea Kusini imesema Urusi, ambayo ni jirani yake wa kaskazini, imepeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 katika uwanja wa vita wa Urusi, ikiwemo eneo la Kursk pamoja na Pentagoni, na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imetoa takwimu sawa na hizo. Mapema mwezi wa Novemba, idara ya ujasusi ya Ukraini iliripoti ushiriki wa kwanza kabisa wa mapigano kati ya jeshi la Ukraini pamoja na vikosi vya Korea Kaskazini katika eneo la Kursk. Wakati huo huo, Moscow haikukataa na kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika eneo lake, lakini haijaweka wazi kabisa mipango ya kuwatumia wanajeshi hao. Wanajeshi wa Korea Kaskazini pia wamezoea hali ngumu kwa kuwa serikali anakuambia ni taifa masikini kabisa la kiimla lenye nidhamu kali, masharti ya utumishi wa muda mrefu kuanzia miaka 3 hadi 10 kulingana na aina ya huduma pamoja na hali ya huduma ya kijamii au uasi wowote ambao unaadhibiwa haraka. Korea Kaskazini kama ni jirani yake Korea Kusini ni nchi yenye milima, pamoja na Korea Kaskazini inaona jirani yake wa kusini kuwa ni adui yake. Kwa hivyo basi wanajeshi wanafundishwa kupigana katika maeneo ya milima na kuwa na uvumilivu wa hali ya juu na kubadilika, na wanafanya vizuri katika ardhi pamoja na milima. Wanasema jeshi la wananchi wa Korea kwa sasa halina uzoefu halisi wa mapambano zaidi ya miaka 70 iliyopita tangu vita vya rasi ya Korea vianze, na ingawa Korea Kaskazini imejihusisha na migogoro nje ya mipaka yake kama vile Vietnam pamoja na mashirika ya kati na Afrika, migogoro hiyo imetokea katika miaka ya 60 mpaka 70 vile. Jeshi la Korea Kaskazini kwa kiasi kikubwa linachukua mafunzo yake ya kijeshi ya Usovieti pamoja na mipango ya mapigano ikilenga kupelekwa kwa silaha kubwa pamoja na vifaru ambavyo vinaungwa mkono na vikosi vitengo vya kijeshi. Mwanzoni mwa vita na Ukraini, jeshi la Urusi lilitaka kufanya usajili mkubwa. Hata hivyo, kulikuwa na vikwazo. Wakati wowote wa Ukraini walikuwa na uwezo wa kuzuia sehemu moja ya jeshi la Urusi, kama ni kudhibiti mashambulio ya anga au kuvuruga, hivyo ufanisi wa vitengo Urusi ilipungua kwa kiasi kikubwa. Mwaka wa 2017 Korea Kaskazini iliunda tawi jipya ndani ya jeshi lake ambalo liliitwa Special Operation Force. Kikosi hicho ambacho kinakadiriwa kuwa ni kati ya wanajeshi 100,000 na 200,000 hivi, ambao lengo lao anakusema ni kuzuia mashambulizi ya anga na kumvuruga adui nyuma ya mstari wa vita. Kikosi hicho kina wepesi, chenye mafunzo ya hali ya juu sana na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali za kijeshi kwa kujitegemea. Urusi pia ina vitengo kadhaa kama hivyo, lakini wanajeshi wa Korea Kaskazini hawana ujuzi pamoja na mbinu maalum za vita vya Urusi pamoja na Ukraini, kama vile matumizi makubwa ya mashambulizi pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, vita vya kupambana pamoja na silaha kali. Maswali mengi yanabaki kwa wataalamu, ikiwa ni pamoja na iwapo wanajeshi wa Korea Kaskazini wanasimamia haraka vifaa vya kijeshi vya Urusi au wanatumia kwa kiasi kikubwa mifumo yao ya zamani ya Kisovieti na China. Maadili yao ni yapi na wanashindwaje kizuizi cha lugha, kwani mawasiliano katika uwanja wa vita ni muhimu kwa ajili ya kuishi. Wanasema hivi karibuni Korea Kaskazini inatuma vikosi maalum vya kijeshi nchini Urusi. Ukraini iliripoti kuwasili kwa majenerali watatu wa Korea Kaskazini nchini humo. Wanasema mmoja wao ni Kim Yong-bok, ni kamanda wa vikosi maalum vya Korea Kaskazini na anashikilia nafasi ya naibu mkuu wa wafanyakazi wa jumla, huku wengine wawili wakisimamia ujasusi pamoja na operesheni katika jeshi. Gazeti la New York Times liliripoti katika toleo lake ambalo lilichapishwa siku ya Jumatano iliyopita Kwamba vikosi vya Korea Kaskazini vilipata hasara yao ya kwanza katika vita pamoja na wanamaji wa Urusi, na kuongeza kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vinapigana katika brigedia ya 810 ya kikosi cha majini cha Urusi ambayo kwa sasa inafanya kazi katika mkoa wa Kursk. Balozi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa pia alisema kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepewa nyaraka za Urusi pamoja na sare za kijeshi na kwamba Korea Kaskazini inapanga kutuma karibia vitengo vitano vya mapambano na kila kimoja kikiwa na wanajeshi 2000 hadi 3000 kusaidia Urusi. Mkuu wa kituo cha taarifa za Ukraine anadai kuwa vikosi vya Urusi katika eneo la Kursk vimeanza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kuhusu mashambulizi mbalimbali pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Wanajeshi takriban 10,000 hadi 15,000 hawana nguvu kubwa katika mustakabali wa vita vya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti mnamo Julai kwamba watu wapatao 190,000 walikuwa wametia saini kandarasi tangu mwanzo wa mwaka, au karibu wanajeshi wapya 1,000 kila siku. Kwa hivyo jeshi la Urusi linaajiri mara mbili au matatu idadi ya wanajeshi ambao wanatumwa Korea Kaskazini kila mwezi. Wanasema bila kujali kizuizi cha lugha, wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaweza kutumwa vitani na mafunzo kidogo, na sababu tayari wanafahamu misingi ya kijeshi. Korea Kaskazini tayari imenufaika na mauzo ya silaha kwa Urusi, huku ikikadiriwa kuwa thamani ya mauzo hayo yanaanzia dola bilioni 2 hadi dola bilioni 5, kutuma nguvu kazi katika eneo la vita, pia faida kutokana na mshahara wa chini wa askari wa Urusi katika vita. Korea Kaskazini inaweza kupata karibu dola bilioni 250 kwa mwaka kwa wanajeshi 10,000. Aidha, Korea Kaskazini inatarajia kufaidi kwa teknolojia ya kijeshi ya Urusi hasa katika maeneo ya makombora, anga, majini pamoja na nyuklia, na kadri msaada wa Korea Kaskazini utakavyoongezeka ndivyo Korea Kaskazini itakavyoweza kudai ujuzi wa siri za kijeshi za Urusi. Vikosi vya Korea Kaskazini pia vinapata uzoefu katika kupambana kisasa kabisa, ambavyo wanaongeza uwezo wao wa kijeshi hasa kuwa Korea Kaskazini bado iko katika vita na Korea Kusini. Marekani pamoja na nchi nyingine ambazo zinaunga mkono Ukraini zimeelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa mzozo huo, na ikumbukwe kwamba vikosi vya Korea Kaskazini viko katika ardhi ya Urusi, sio eneo la Ukraini, na kwa hivyo basi hadhi yao ni ya utata. Haijulikani kwa ujumla jinsi washirika wa Magharibi wanavyoweza kubadilisha misimamo yao. Wanaweza kuongeza zana za kijeshi kwa Ukraini, na Korea Kusini, moja ya wazalishaji wakubwa wa silaha duniani, ina jukumu kubwa ikiwa itaamua kutoa msaada wa kijeshi kwa Kyiv. Vikwazo vipya dhidi ya Urusi pia ni chaguo lililopo, na nchi za Magharibi ambazo zinaweza pia kutumia kutoridhika kwa China kwa Beijing kwamba inaweza kuona uhusiano wa karibu wa Urusi pamoja na Korea Kaskazini kama ni tishio kwa ushawishi wake juu ya Korea Kaskazini. Hata hivyo, hatua hizi haziwezi kuvuruga juhudi za Urusi pamoja na Korea Kaskazini za kuimarisha ushirikiano wa kijeshi katika nchi hizo mbili.